Guys, you're welcome back. Yes, as I said earlier, we were transforming Elvis Mushila from that to this. Hi, Elvis.
Hi, hi.
How are you doing?
I'm fine.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Yeah.
Mr. Peace. I want problem always.
Yeah.
Hivi Elvis, tukianza kwa swali la kwanza, tunakujua kwa majina kamili ni nani?
Elvis Mushila.
Elvis Mushila ndo jina kamili.
Yeah.
Ndo bado ni jina ya mtandao.
Yeah.
Sasa Elvis, hebu tuambie the journey of your content creation because hii this is above the law. Hata president anashtuka, hii ni content gani na huu ni nani? Na watu wengi sana wanakuconfuse, wanasema you're from Nigeria.
Yeah.
Sasa hebu clarify, uambie watu content yako inaenda vipi so far, na wewe ni either wa Nigeria ama wa Kenya.
Mimi ni wa Kenya. Like ukiangalia content yangu, most of the time naifanya Kenya, naifanya in counties. Nimekuwa Coast, nimekuwa Nakuru, nimekuwa Nairobi, nimekuwa Kakamega, nimekuwa Kisumu. So I'm from Kenya. Hata most of my sounds za Kiswahili, hadi captions, most of my fans from Kenya. So mi ni Mkenya.
So higher percentage of your fans are from Kenya.
Yeah.
Na tukiangalia graph yako ya TikTok, ni wanawake ama ni wanaume, percentage wanakuwatch sana ni kina nani?
Okay, the graph is neutral, like iko neutral. So iko neutral kabisa, madem na wasee wote wame neutral kunifollow. Sina wasee wengi, wako moderate wote. Yeah.
So far so good, Elvis. How did you came up with this type of content and kwa nini uliamua kufanya hivi?
Okay, so I was trying to be unique. So like ndio mtu wa hit hii industry. You have to be unique with your own thing, right? I was trying to do some content. I was doing some interviews. Nikaona hizo haziendi, so nikachukua gown ya my mom. Nikaanza kuingia street nikifanya content. Eh, naumwa na chawa.
Sorry. Guy.
Hey, chawa.
Zinatoka wapi jamani sasa usiku?
Sasa. Hey, chawa.
Ah. Jamani Mungu, chawa wewe tulia kwanza. Shindwa shetani, shindwa katika jina la Yesu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Uko sawa?
Okay, hizi Hizi chawa ndo zinaweza zinani keep busy.
Oh, so chawa is your family members?
Yeah, chawa.
Oh, okay. I thought nilikuwa naombea juu ni mashetani.
Huwa zinani keep busy. So I was telling you, nikianza content nilichukua gown ya my mom. Nikaanza content. Nikaanza my first video nilifanya in the streets ika reach million of views. I started as a TikToker, but right now I'm a content creator. Yeah. That's how I started.
So Elvis. Ehe, the next question. Kuna wale ambao wanasema, ama ngoja nikuulize hii hapa.
Yeah.
So inamaanisha kwamba wewe so far umefanya content ngapi? Apart from the madman, maybe kuna content zingine umefanya huko awali?
Nimefanya tu mara I started as an interviewer, you see?
Oh, as an interviewer?
Yeah, so niko na hiyo hakuna mahali penye naweza nipeleka. Nikaanza tu kuvaa gown nikitoa watu mbio.
Unawatoa mbio. So ni kwa sababu gani unawatoanga mbio?
Hii character unaona, ukiona niko na gown, na hiyo gown ukiona si safi. Ni chafu, si ndio?
Chafu kabisa.
Alafu iko na chawa. Eh, hata hii inzi. Hata iko na chawa. Hata hii koti ukiona vizuri si smart, imetaruka. You see? Alafu niko na nywele na niko na hizi ni good luck. Hizi zinanipea good luck. Like zinanipea direction. Nikiona client ni mtu mwenye anatoka mbio. So hizi ndo zinanipea clients. Yeah. Hii na hii. Na hii kitu imetravel hata kukuliko. Hii kitu imeenda all counties ya Kenya.
47 countries?
Yeah. So hii character ni ya mtu mwenye ni chizi na ni chizi kabisa, like mi uchizi yangu imepita hata 100%. 'Cause hadi machizi wakiniona hawaoni kama hao ni machizi, wanaona kama wako normal. Yeah.
So Elvis Mushila, what challenges are you facing while shooting your contents in the streets?
Okay, challenge ya kwanza sasa nikaa wewe
Ni challenge.
Umesema mi niko na chawa, so kila mtu anadhania mi ni chizi. No, I'm normal, guys. Mimi ni chizi mwenye analipwa. Ushaona mtu chizi mwenye analipwa? Have you ever seen chizi mwenye anapata do?
Ndio naona.
So like unajua sahii you can make money from anything, you see? I'm trying to be a mad person. Like hata niko hapa kuambia machizi, You can make money from your madness, you see?
Okay.
Yeah. So challenge ya kwanza ni hiyo, watu wanafikiria mimi ni chizi. Mimi sio chizi. I'm normal 100%. I'm a doctor by profession.
How old are you?
22, 22 years.
22 years.
Yeah. Nilizaliwa 23 kaa kuku.
2 3 kaa kuku. Okay. So Elvis, nataka usaidie watu hapa nje. Kuna upcoming content creators ambao wanasema ya kwamba, oh, TikTok inalipa watu, Facebook inalipa watu, Instagram inalipa watu. Just let them know because I'm also a content creator. They ask me this question na wajibu, lakini ni kama vile hawaelewi kidogo. So unaweza waambia waeke wazi kwamba kama inalipa ama hailipi.
Imefanya nikakuwa emotional sana.
Sorry, sorry, sorry.
Imefanya nikakuwa emotional sana.
Sorry.
Unajua kwa nini? Hebu ask me why.
Why?
Unajua, okay, content, like you guys, content, upcoming content creators, like kuna nano content creators, kuna micro content creators, kuna macro content creators. Hao wote on content creators, you see? So you guys, whenever you want to start doing content, usifanye content creation ukitaka ku earn do. Juu ukifanya content creation like unataka kufanya content creation as your way of earning living, bro, utajinyonga, utakufa na stress. Do it as a passion. Me, I'm doing this shit as a passion, you know? Fanya kitu yenye inakufurahisha, ifanye from your heart, not ati unataka pesa. Ukifanya content ati unataka do, utakufa, utakunywa sumu kufe. Do it as a passion. Unajua ukifanya as a passion, kitu ya kwanza, ukifanya kitu as a passion, utakuwa na consistency, and consistency ina beat everything. So ukikuwa na consistency utapata followers and numbers. We normally earn money tuki collaborate, tukifanya collaboration na brands, you see?
Exactly.
TikTok is not paying in Africa. You know why? Africa haina enough creators on TikTok ndio ikuwe monetized. The only application yenye ina monetize Africa ni YouTube, I think so, YouTube. Facebook walituambia wana monetize lakini ni wakora. Facebook ni wakora. So we 100% of my income ni from brands, and thank you to my brands. Brands zangu zote, I thank you all. Hao ndio wanafanya nakaa hivi. Yeah. So we normally earn money from brands. The only application yenye inalipa directly ni YouTube peke yake. Ndio kuna threshold at least. But Facebook, Instagram, TikTok, that's a bullshit. It's not a bullshit. Yani like hatupati pesa. In Africa they ain't paying, but Europe wapi wanalipa. So yeah.
Thank you so much, Elvis. Guys, I hope hiyo sasa imeeleweka. Upcoming content creators. Fanya ni hivyo venye amesema. It is not paying. It is only YouTube ndo inalipa watu according to number of views, si ndio?
Yeah.
Aya.
Swali zikuje.
Swali zikuje. Sasa Elvis, wacha turuke kidogo turudi kwa your background. Sasa tuambie story yako. Does your mom know that you're doing this? Wazazi wako ama wako?
Wako, wazazi wako.
Wako. Wako kwa kaunti gani?
Wazazi wako hayuko hii Kenya. Wazazi wangu wako majuu. Yeah.
So do they support what you do ama?
Yeah.